Kubwa pengine ni hii ya sasa hivi.
Na kwenye kupandisha hii ndio ya kwanza sababu ndo agent.
Sawa. Mliweka viingilio pale KMC Complex watu wakaviona, lakini hii leo imekuja taarifa ya kwamba mechi ni Benjamin Mkapa. Pengine ndo stori kubwa zaidi. Kwanza tuanzie na hili kwenu kama viongozi, mnalizungumzia vipi?
Ya taarifa rasmi kama ambavyo imetolewa na bodi ya ligi ya kwamba mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC baina ya Simba Sports Club na Azam FC ama Mzizima Dabi sasa itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni taarifa njema ambayo kila mwana Simba alikuwa anasubiri kuisikia. Na kwa hapa kwa dhati kabisa tungependa kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo pamoja na Baraza la Michezo kwa kuturuhusu kutumia uwanja Benjamin Mkapa. Tunafahamu uwanja huu upo kwenye matengenezo makubwa kwa ajili ya michuano ya CHAN, lakini kwa serikali yetu kuwa na sifa ya usikivu wametupa uwanja Benjamin Mkapa pamoja na yote ambayo yanaendelea katika uwanja huo. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwashukuru kwa dhati serikali yetu kwa kutupa uwanja huo kwa ajili ya mechi hii. Lakini tunaishukuru na kuipongeza pakubwa Bodi ya Ligi ya Tanzania TPLB pamoja na Shirikisho la Kandanda Tanzania kwa kukubali na wao ama wao kubadilisha mchezo, kubadilisha uwanja kutoka uwanja wa KMC kupeleka mchezo wetu uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa walichokiangalia ni maslahi mapana ya mpira wa miguu, na walichoangalia hapa ni faida kwa watu wote, faida kwa Simba Sports, faida kwa Azam FC na faida kwa mashabiki. Kusema kweli ni amuzi bora sana ambalo bodi ya ligi pamoja na TFF wametufanyia, na sisi kama Simba kusema kweli we are very proud kuwa na bodi ya ligi ya aina hiyo ambayo inatanguliza maslahi ya watu wake mbele. Hapa aliyeangaliwa zaidi ni shabiki kuweza kuingia uwanjani na kufurahia mchezo huu mkubwa. Lakini kwa kipekee kabisa na kwa dhati ya moyo wetu kutoka Simba Sports Club tupende kuwashukuru na kuwapongeza Azam FC kwa kukubali na kuwa flexible enough kukubali mabadiliko ya haraka ya uwanja huu. Tunafahamu psychological preparations tayari walikuwa wameshaanza ama wameshamaliza maandalizi ya kujiandaa kwenda kucheza uwanja wa KMC, lakini ndani ya muda mfupi wamepokea mabadiliko ya uwanja. Tena sio tu mabadiliko ya uwanja, ni mabadiliko ya uwanja na mabadiliko ya muda. Kumbuka muda wa kwanza mechi ilikuwa ni saa 10, lakini sasa mechi ni saa 1. Lakini kwa uungwana, ustaarabu na sportsmanship, yani kiwango cha kujali michezo cha hali ya juu kutoka moyoni kwa Azam FC, wamekubali mabadiliko yote bila nongwa wala kelele.
Okay.
Hawa watu wamepitiliza kwenye kiwango cha ustaarabu, na hii yote ni kwamba wanatanguliza maslahi mapana ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa hili tuna kila sababu kusema ukweli, kuwashukuru, kuwapongeza na kujivunia Azam FC. Tunafahamu kwa ukubwa na ugumu wa hii mechi, ingekuwa timu nyingine lazima kungekuwa kuna maneno mengi hapa. Malalamiko yangekuwa mengi, lakini kwa Azam FC kusema ukweli wameonesha ukubwa na ukomavu wa hali ya juu sana. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwaheshimu kwa uamuzi wao huo wa kukubali kwa haraka mabadiliko haya ambayo yametokea. Na hapa shukrani zetu zinaanzia kwa uongozi wa Azam FC, benchi la ufundi pamoja na wachezaji na mashabiki wao wanne wa Azam FC ambao tayari walishajiandaa ya kwamba wanakwenda uwanja wa wengi wanatoka wapi?
Wapo wengi. Nadhani ni wanne.
Sasa msinivuruge sasa hapa, nazungumza mema ya Azam FC. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wote wa Azam kwa kukubali mabadiliko haya na kuonesha uungwana wa hali ya juu sana.
Kwenye mema yao.
Mabadiliko ambayo wameyakubali na mabadiliko ambayo bodi ya ligi wameyafanya Na serikali kukubali kutupa uwanja sio kwa sababu ya Simba Sports Club, ili lieleweke wazi, na sio kwa maslahi ya Simba Sports Club ama sio kumpa advantage Simba Sports Club. Mabadiliko yaliyofanyika na Azam kukubali mabadiliko haya na bodi ya ligi kupitisha mabadiliko haya ni kwa maslahi ya mpira wa miguu. Tunafahamu Mzizima Dabi ndio dabi ya pili kwa ukubwa katika nchi yetu ya Tanzania baada ya kutoa Kariakoo Dabi. Sasa dabi hii inastahili kuchezwa katika uwanja ambao una hadhi yake, na mind you, mechi hii sisi na Azam ina mvuto wa aina yake safari hii, mvuto wa kipekee sana kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili, kwa maana ya sisi Simba Sports Club taifa kubwa, na mvuto waliokuwa nao Azam FC. Kwa hiyo kwa uwanja wa awali ingekuwa tunawadhulumu mashabiki wengi zaidi, na bodi ya ligi kwa kuona hilo wakasema wacha tuupe huu mchezo hadhi yake, na serikali wakasema acha tuupe huu mchezo hadhi yake. Kusema kweli, hatuna maneno mengi mazuri ya kuwaambia taasisi hizi tatu zaidi ya kusema asanteni sana, mpira wa miguu umeheshimishwa. Sasa tunahamia Benjamin Mkapa, the home of Simba Sports Club.
Okay.
Wengi wamefia hapo, na mara mwisho tumemfia hapo Constant, tumemzika hapo Constant.
Okay.
Kaburi lake bado jeupe, hata majani hayajaanza kuota.
Okay. Kwa bila mashabiki safari hii mashabiki,
Semaji, na mipango pia ikoje kuelekea kucheza kwenye mkiwa wenyeji?
Ndo naelekea huko Latifa, usinikatishe.
Semaji, na kujazia hapo hapo kwa wale wa mashabiki wa Simba waliokata tiketi za complex huko, jazia yote huko.
Nitafafanua yote, nitafafanua masuala ya tiketi yote nitafafanua.
na utatupa ripoti kama umeipokea.
Nitawaambia kila kitu.
Leo kama redio wewe washa sikiliza.
Nyinyi nimejipanga, nimetoka Qatar, nimetoka Zanzibar, niko sawa sawa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mabadiliko haya ni mabadiliko kwa maslahi ya mpira wa miguu na hatuna budi kuyaheshimu. Sasa tunakwenda Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni sehemu ya kujidai ya Simba Sports Club. Ni sehemu ambayo Simba Sports tumekuwa tumesha tangaza ufalme wetu katika uwanja huu. Juzi wakati tupo Qatar pale, kila picha zinazokuja zinaonyesha Benjamin Mkapa imejaa, alafu wapinzani wanateketea. Sasa hili ni eneo letu sisi la kuwaangamizia watu, hasa wapinzani wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha Azam FC. Naamini mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Azam FC na wao wana timu bora, wana timu nzuri kama ilivyo kwa Simba Sports Club. Wamekuwa na mwendo wa kusuasua. Tazama mechi yao na Pamba Jiji, mechi yao ya juzi na nani tena kapata sare sijui na Coast, yes.
Na Coastal Union.
Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Azam wana timu bora, wana timu nzuri na ina wachezaji wazuri ambao kusema kweli wanavutia kuwatazama wakicheza nao. Mechi baina ya Simba na Azam itakuwa bonge moja la mechi. Bonge moja la mechi kwa sababu ya ufundi ambao utakwenda kuonyesha kwanza na benchi la ufundi la Azam FC, lakini vile vile benchi la ufundi la Simba Sports Club, lakini pili uwezo na ubora wa wachezaji wa Simba itakwenda kuifanya mechi hii kuwa mechi bora sana. Hii ni mechi ambayo mtu kwa namna yeyote ile haupaswi kuacha kuiona. Na uzuri mechi ni saa 1 kamili, maana yake ni kwamba utakwenda kazini, utafanya mipango yako ya kikazi kazi, ukimaliza unakuja zako Benjamin Mkapa. Mida kama hii tunamnyonyoa Azam FC, nyama anaelekea kwenye mapigano yake ya ubingwa. Mechi na Azam, au niwape nafasi kidogo muulize swali maana
Endelee, endelee.
Ah, wewe twende twende twende. Sisi tunataka content tu. Wewe shusha, shusha.
haiboi kuongea peke yangu.
Ah, wewe shusha.
Aibo, mashine haibishani.
Na okay.
Shusha nondo.
Wanangu madriver taxi hapa airport, Jumatatu unapokea zako wageni, ikifika saa 12 unafunga ofisi, unaacha taxi yako kama ni hapa, kama ni nyumbani, njoo Benjamin Mkapa.
Maana
Yule kwa Mkapa space. Za kapaki.
Mbona wako kimya?
KMC mlikuwa mnasema bana padogo, sasa ni Benjamin Mkapa.
Takuja, takuja.
Alfadi mnazo, mnaingia mnakuja,
Kuna umoja.
Takuja.
njooni tufurahie. Mechi yetu na Azam ni mechi ya kuelekea ubingwa.
Tukifanikiwa kupata ushindi mbele ya Azam FC, tunakuwa tumeukaribia ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa 60%. Katika wapinzani waliobaki raundi hii ya pili, mmojawapo, kwa maana wapinzani wagumu, mmojawapo ni Azam FC. Tukifanikiwa kumnyonyoa Azam FC, tunabakisha padogo sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa. Kwa ni mechi ambayo inahitaji nguvu kubwa ya mashabiki. Twendeni wana Lunyas, twende tukapigania ubingwa.
Ahmed, ukiacha faida ya mashabiki, faida gani nyingine ambayo kwenu mnaipata, na vipi kuhusu wale ambao wamenunua tayari?
Faida ambayo inapatikana kwa kucheza Benjamin Mkapa, kwanza lazima tukubaliane ya kwamba Benjamin Mkapa ndio uwanja wenye nyasi nzuri kuliko viwanja vyote Tanzania. Maana yake ukicheza Benjamin Mkapa unacheza sehemu salama kweli kweli. Sio tu Simba ana enjoy, lakini hata Azam FC wenyewe wana enjoy kucheza Benjamin Mkapa kwa sababu kapeti lile linaruhusu kila kitu kufanyika. Ndani ya Benjamin Mkapa ndio uwanja unamruhusu Kibu Dennis kufunga na kuslide. Unajua viwanja vingine Kibu anakuwa afungi kwa sababu anashindwa kuslide. Sasa Benjamin Mkapa atafunga alafu ana slide.
Okay.
Ndio faida ya kucheza Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao utaona ubora wa kila mchezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo kucheza Benjamin Mkapa unakwenda lakini hata Azam wenyewe wana mafundi wengi ambao wakicheza Benjamin Mkapa na wao wanaenjoy kucheza katika uwanja huu. Hii ni 50-50. Yaani sisi tuna enjoy kucheza Benjamin Mkapa na Azam ana enjoy kucheza Benjamin Mkapa.
Semaji kuna
Kwa upande wa
Nagombania kuuliza.
Walionunua tiketi ya Ahmed Ally
Aha.
nawafikiria
upande wa complex
Tulishaanza kuuza tiketi na kusema kweli siwezi kusema kitu ambacho hakijatokea, sina elimu hiyo, lakini uwanja wa KMC ungezidiwa pakubwa sana mechi yetu na Azam, kwa sababu trendi ya mauzo ya tiketi ilikuwa inatisha vibaya mno. Watu walikuwa wameshanunua tiketi wengi. Sasa tiketi zilikuwa ni shilingi 20,000 kwa mzunguko na shilingi 30,000 kwa VIP. Baada ya mabadiliko ya venue, maana mabadiliko ya uwanja, tiketi ya VIP ambayo ulinunua kwa shilingi 30,000, tiketi hiyo itakuwa ni tiketi ya VIPA. Hii ni kusema ya kwamba VIPA itakuwa ni shilingi 30,000, na kwa wale ambao walinunua mzunguko kwa shilingi 20,000 KMC, tiketi hiyo watakwenda kuitumia na kuwa tiketi ya VIPB katika uwanja Benjamin Mkapa. Ni kusema ya kwamba VIPB ni shilingi 20,000, alafu orange na machungwa itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000.
Ulivyomaliza wakati unahojiwa ukasema nyinyi na Azam ni kama nzi na nyuki. Kikubwa ni kwamba nyinyi mnatengeneza asali, wao wanakaa chooni. Hii kauli imemkera sana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale Azam FC, Zaka Zakazi. Amefunguka, hajaonyesha kabisa kupendezwa na hii kauli.
Na la kuongezea, amejibu, amesema kwamba yeye sawa ni nzi wa chooni na alafu yuko kwenye choo maalum.
La kuongezea, kama Bwana Jadu unanihakikishia kwamba ile kauli imemkera Zaka za Kazi, basi naamini imemkera kila mwana Azam, kwa sababu Zaka za Kazi anawakilisha Azam FC. Kama unanithibitishia, na nitampigia simu yangu iko
100%.
Hujasikia interview yake anavyozungumza?
Simu
nilikuwa Zanzibar kwenye Zanzibar Soko,
Au ulikuwa Zanzibar?
Yeah.
was very busy Zanzibar.
Simu yangu iko wapi jamani?
bwana, simu yake jamani.
Umeona
Au tutie sauti kidogo.
Zungumza, kaongea.
Chiko hapa Chiko, au mtu ampigie Zaka za Kazi.
Au
Kwa hiyo
Niamini kabisa.
tumpigie?
kama unanithibitishia Zaka za Kazi amechukizwa na mfano ule, maana yake ni kwamba Azam FC wote watakuwa wamechukizwa na mfano ule. Na mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za Kazi kwa mfano ule ambao nimeutoa. Kama haujamfurahisha, kama umemkera in either way, Basi kwa dhati kabisa mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za kazi. Imefika mashine maridadi.
Halo. Babu Zaka.
Wampigia.
Salama kwema. Bana,
Simu yako haina sauti kwa. Mwambie nampigia basi. Simu yako haina sauti.
Haya bana, Ahmed Ally anakupigia Babu Zaka.
Simu yako haina sauti alafu ina nani?
Ina koroma.
Sauti ina koroma, ina viraka vingi. Kwa hiyo kama Zaka za kazi amekasirika, atanambia. Kama amekasirika atapokea, maana anaogopaga. Babu Zaka za kazi.
Mambo vipi?
Safi bana, uko sawa sawa?
Shwari shwari.
Nimepata taarifa ya kwamba umechukizwa na kauli yangu ya kusema kwamba sisi Simba Sports Club tuko serious kama nyuki na nyinyi kama nzi. Nimeambiwa kwamba umekereka vibaya mno. Nithibitishie hilo ili nikuombe msamaha.
Hapana, mimi nimefurahi na nimesema kabisa wewe nzi ndio nzi makubwa.
Asante nzi. Nashukuru baba. Interview yangu.
Ukiacha content hiyo.
Ungeacha amalize.
Kumbe Jado anaongea uongo.
Amechukia hajachukia?
Amependa na amesema yeye ndio
Yeye hawezi kuongea mbele yako.
Anaogopa.
Lakini ameposti.
Anakuonea haya.
Kama amechukia.
Semaji acha ajielezee.
Na ameposti ile posti ilivyokaa ukiangalia.
Mtamhoji elezee. Kama amechukia, na sisi ni watu waungwana. Kama amechukia, mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za kazi pamoja na familia nzima ya Azam FC. Kama mfano ule umewakera.
Au wewe ulikuwa
Ilikuwa ni katika kunogesha tu mazungumzo yangu na kuipamba Simba Sports Club, nikajikuta nimepitiliza na kukosea. Kwa hiyo kama Zaka za kazi amechukia, mimi ni muombe msamaha kwa dhati kabisa na asichukulie hilo into serious tone. Mimi nimekosea kama binadamu wengine wanaokoseaga mambo mengi. Kwa hiyo sio nzi.
Hautaki kutoka kwenye ile point yako ya msemaji ambaye unajua ueledi wa kazi yake.
Kama amechukia, unajua wanasema tusi haliwi tusi mpaka
liwe na maana.
Tusi halitusi mpaka ule mtusi, yani mpaka uliye mtusi areact ndo linakuwa. Kwa mfano mimi nikikuita Jabu we mpuzi, alafu ukauchuna ukaitikia, linakuwa sio. Lakini ukireact ukasema wewe mimi mpuzi, tayari hiyo linakuwa. Kwa hiyo kama wamechukia ni waombe radhi sana na tugange.
Umefuta zile kauli.
Nimefuta na nakemea pepo la kuwaita. Azam ni katika marafiki zetu wa karibu sana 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 sana.
Sasa hiyo kauli yako ndio imezidi kuzua mijadala mingine kuwaita marafiki. Sababu nyuma hapa pia kuna uchambuzi ulifanyika kwamba wanapofanya maandalizi ya Azam na Simba wanafanya idol, yani ile chekea chekea, tofauti na sasa na Young Africa. Sasa umeita marafiki watu wakapigia
Watakata hizi clip
Wanasema ni tawi lenu, wanasema ni tawi.
Familia.
Kwa hiyo tutakiwa kuwa marafiki.
Hashim Ibwe pia ameandika leo kwamba nyie ni tawi lao.
Alama tatu ziko pale pale.
Inshallah.
Basi idhaa Azam.
Inshallah. Kale kalilia Mwanza.
Ya pamba.
Kafungwa na pamba kamilia. Sasa ndo atakutana na rungu la mnyama.
Simba Sports.
Ndio atalia machozi yake kama kweli analia au anafanya magilini tu. Anawabobish mabosi wake aonekane ana uchungu. Kama kweli analia, tutamliza vibaya mno Jumatatu.
Familia ubaki mtandaoni.
Lakini tunapokuja kwenye kazi, kusema kweli sisi ni watu makatili mno.
Okay.
Hasa tunapoelekea kwenye kutimiza malengo yetu. Na kumbuka, ubaya ubwela hauna side mirror. Kwa hiyo tukishafanya ubaya ubwela hatugeuki nyuma. Sisi tunakwenda mbele tu, hatuna gia ya reverse. Ubaya ubwela ni unakanyaga unakwenda, unakanyaga unakwenda.
Kwa watakutana nao sana.
Bado mpaka tuchukue ubingwa baba.
Tuambie sasa hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Tunatambua imebakia siku moja tu.
Mke wangu alikuwa anapiga. Alikuwa amemiss.
Tumalize.
Jibu memo.
Memo asemaje mama?
Hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Kwa sababu tumeona kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Kibu Awesu, tumemwona pia amerejea kwenye mchezo ule wa Namungo. Hali zao kiujumla?
Ngoma na Kagoma. Unajua Simba Sports Club kwenye eneo la midfield tuna ngoma kubwa na kagoma kadogo.
Eh? Kodi hiyo.
Kwenye eneo tuna ngoma kubwa
La Eh.
Na Kagoma kadogo.
alafu tuna kagoma kadogo. Niwaambie tu.